Tunaambiwa kwamba Ukraini pamoja na viongozi wa mataifa ya magharibi wamelipongeza bunge la wawakilishi la Marekani kwa kupitisha msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola bilioni 61 za Kimarekani kwa ajili ya nchi hiyo Ukraine. Wanasema hayo yanajiri wakati Urusi ikitoa tahadhari kuwa hatua hiyo ya Marekani itazidi kuiangamiza Ukraini na kusababisha vifo vingi zaidi. Makamanda wa Ukraini pamoja na wachambuzi wanasema kuwa msaada wa Marekani uliotolewa na Kiev wa dola bilioni 61 za Kimarekani unaojumuisha dola bilioni 13.8 kwa ajili ya kununua silaha utasaidia kupunguza kasi ya Urusi kusonga mbele kwenye vita vilivyoingia katika mwaka wake wa tatu sasa. Ameongeza kuwa msaada huo pia utaiwezesha Ukraine kujibu mashambulizi. Akitoa shukrani zake baada ya kutangazwa kwa msaada huo, Rais wa Ukraine Zelensky amesema kuwa msaada huo utaimarisha Ukraine na kutoa ishara ya nguvu kwa Kremlin kuwa ni nchi yake haitakuwa Afghanistan ya pili. Baraza la Wawakilishi Marekani kwa kujumuisha wanasema lilipitisha dola za Kimarekani bilioni 95 za msaada kwa ajili ya Israeli pamoja na Ukraini na washirika wengine wa Washington baada ya upinzani wa muda mrefu wa vyama vya Republican pamoja na Democratic juu ya Marekani kutoa msaada mpya dhidi ya uvamizi wa Urusi. Wakati hayo yanaendelea, tunaambiwa kwamba hali tete imeendelea kwa wanajeshi wa Ukraine katika uwanja wa mapambano. Msaada huo umetolewa wakati mkuu wa idara ya ujasusi wa jeshi la Ukraini amesema kuwa hali ya Ukraini katika uwanja wa mapambano inatarajiwa kuzorota wiki chache zijazo. Katika mahojiano yake aliyochapishwa katika shirika la habari la BBC, ametoa tathmini hiyo wakati vikosi vyake vilivyozidiwa kwa idadi ya wapiganaji na silaha vikipambana kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Urusi. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya kigeni ya Urusi siku ya leo amesema kuwa mataifa ya magharibi yako katika hatari ya kusababisha vita kati ya mataifa yanayozalisha silaha za nyuklia kutokana na kuiunga mkono Ukraine. Waziri huyo ameongeza kuwa Marekani pamoja na jeshi la jumuiya ya kujihami ya NATO wamekuwa na wazo la kutaka Urusi ishindwe kimkakati, na hivyo kumekuwa na hatari ambazo huenda zikasababisha ongezeko la hatari ya vita vya nyuklia. Mivutano hiyo imeendelea wakati Urusi imesema kuwa vikosi vyake vimefanikiwa kusonga mbele katika mji wa Kharkiv mashariki mwa Ukraini na kufanikiwa kulikomboa eneo la Bohodicha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi kupitia ukurasa wake wa jukwaa la Telegram ilitoa tangazo kuwa vikosi vyake vimefanikiwa kulikomboa eneo hilo na vimekuwa vikijaribu kuboresha hali ya eneo hilo kwa muda mrefu sasa.